So BenPol kwa mara nyingine tena amemposti mrembo wake. Huyu ni mpenzi wake ambaye ameanza naye mahusiano, nafikiri ni miezi kadhaa tu imepita, na hapo nyuma alikuwa sio mtu wa kumuonyesha sana. Nakumbuka ni video moja tu ambayo aliiposti, ilikuwa ni mwezi wa pili, hii unayotazama hapa ndio kidogo walau ilikuwa inamuonyesha na nini, lakini post zake zingine nyingi sana zilikuwa ni zile za kumficha ficha sana, sio kumuonyesha. Lakini leo hii kaweka picha hii kwenye page yake ya Instagram unaitazama hapa, ikiwa inamuonyesha mpenzi wake. Nadhani hapa walikuwa kwenye moja ya maeneo ya starehe na nini, kupata 1 2 3, ndo akampiga hiyo picha na ameiposti kama ilivyo kwenye page yake ya Instagram. Unafahamu toka BenPol aachane na Anerlisa hakukuwa na stori za yeye kuwa na mahusiano mengine mapya hapa katikati, lakini pia kuna mengine ambayo yaliibuka baada ya kuachana na Anerlisa. Kidogo kukawa kuna maneno ambayo hayakuwa mazuri. Anerlisa akawa anasema BenPol aache kumzungumzia, masuala mpaka ya kutumiana wanasheria, kufunguliana kesi na vitu vingine. Sasa BenPol ali relax, maisha yameendelea, na sasa hivi yupo na huyu mrembo mwingine ambaye sijui jina lake ni nani kwa sababu hajawahi kumtambulisha ile official, kwa maana ya kumwandika majina na vitu vingine. Walau tungejua hata page yake ya Instagram, maybe tungejua anatokea wapi, majina yake na mambo mengine. Lakini so far fahamu kwamba wawili hawa wana mahusiano ya kimapenzi. Kuna kipindi pia nimeona wameenda mbugani kutembelea, hivyo utalii wa ndani na vitu vingine. Ni mahaba mazito sana ambayo yanaonekana sasa hivi BenPol anayapata kutoka kwa huyu mrembo baada ya kupitia kipindi cha mpito wa kuwa single, kutoka kwenye ndoa ambayo ilivunjika, au sio? So na hivyo kitu kizuri ni kwamba BenPol anaonekana sasa hivi ana furaha sana kiukweli, na pengine huyu mrembo kaweza sana kumpatia Ben Pizi, au vipi? Ndio maana jamaa sasa hivi mdogo mdogo anazidi kumuonyesha, kumposti na mambo kama hayo. Siku nikikutana na BenPol nitamuuliza kama yuko tayari kuingia kwenye ndoa kwa mara nyingine, baada ya ndoa yake ya kwanza kushindikana, au sio? Ila kwa sasa tuseme tu tunamtakia kila laheri kwenye haya mahusiano yake mengine mapya, na tunapenda kuona yanadumu kwa muda mrefu zaidi, au vipi? Una nini cha kumwambia BenPol kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu ambayo unaipata kupitia www.sns.co.tz. Make sure unafanya hivyo kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo huvioni hapa kwenye channel yetu YouTube, tunaviweka huko. Lakini pia hapa YouTube, make sure umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.